Michezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami wewe ambaye ni mara yako ya kwanza. Nikukumbushe tu jambo moja kuwa usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako, kushare, like pamoja na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi za kimichezo hewani. Na mwanamichezo na mwanahabari wangu, leo tumekuletea habari za kimichezo zile ambazo zinaendelea kutoka katika vilabu mbalimbali vya kimichezo ndani pamoja na nje ya nchi ya Tanzania, ambapo timu tano kujitoa Kagame Cup. Baadhi ya timu tano zilizotangaza kujiondoa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika maarufu kama Kombe la Kagame ambayo yatafanyika mwezi ujao ni Nyasa Big Bullet, TP Mazembe, Azam FC, Yanga pamoja na Simba. Hata hivyo, vitasa watatu waongezewa kandarasi kuelekea kukisuka upya kikosi cha Msimbazi. Simba Sports Club kupitia akaunti yao rasmi wamethibitisha kuwaongeza mikataba mipya nyota wao hao watatu akiwemo Mzamiru Yassin, Israel Mwenda pamoja na Kibu Dennis mpaka mwaka 2026. Hata hivyo, Mutale ameshatua nchini tayari. Striker Joshua Mutale ameshatua nchini Tanzania baada ya kusaini kandarasi la miaka 3 kuitumikia Simba Sports Club. Rasmi sasa Mutale ataungana na klabu hiyo kwa msimu wa kesho 2024 2025 mpaka 2026 2027. Hata hivyo, mchezaji kutoka kule katika timu ya Simba ameongezewa miaka 2 kuitumikia klabu hiyo ambaye ni Kibu Dennis Prosper ameongezewa mkataba wa miaka 2 na ataendelea kuitumikia Simba Sports Club. Mkataba huo utadumu mpaka mwaka 2025 2026, ambapo Simba wamemwongeza mkataba Kibu Dennis mpaka 2026. Deal done. Kiungo Clatous Chama ni mchezaji wa Yanga African Sports Club kuanzia Julai 1. Deal done za Yanga Sports Club ambapo timu hii imemsajili Chadrack Boka, Prince Dube pamoja na Clatous Chama. Hao ndio waliosajiliwa mpaka sasa huko katika timu ya Yanga Jangwani. Yanga ni familia yangu. Kiungo mkabaji Tonombe Mukoko ameweka wazi kuwa amemaliza mkataba wake na klabu ya TP Mazembe. Amesema amekuja Tanzania kupumzika kwa sasa, hana timu yoyote na amesikia tetesi za yeye kuhusishwa na klabu ya Yanga, lakini hazina ukweli wowote. Alipoulizwa kama anaweza kujiunga na Yanga, amesema Yanga ni familia yake. Na mwanamichezo, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hata hivyo, pia kuna habari nyingine ambapo Mayele aibiwa tuzo yake Misri. Mchezo wa 28 wa Pyramid FC ndani ya ligi kuu nchini Misri umemalizika jana Juni 2024 dhidi ya Al Mokawloon Arab Contracts kwa Pyramids kushinda jumla ya goli 3-1 huku Fiston Mayele akifunga mabao mawili. Tukio lililostaajabisha wengi ni baada ya tuzo ya mchezaji bora wa mchezo alipopaswa kutunukiwa Fiston Mayele kutoonekana kwa kile kinachodaiwa kuwa tuzo hiyo imeibiwa. Mwanamichezo, ni kushukuru sana, na hii ni kilicho bora kabisa michezo, habari pamoja na burudani. Hata hivyo, mjue Mutale Ahmed Ally. Joshua Mutale ni bonge la winga, ana kasi hatari, lakini mchezaji wa watu siwezi kuhakikishia kuwa tutamsajili au la, amesema Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba kupitia Insta Live. Mwanamichezo, ni kushukuru sana. Hizi zilikuwa ni habari za michezo kutokea hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Mpaka wakati mwingine, ni kushukuru sana, lakini kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza umeungana nami, nikukumbushe tu jambo moja, usisahau kubonyeza Alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi za kimichezo hewani. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo bora na zaidi na vizuri kutoka katika chaneli yako hii ya YouTube. Nikushukuru sana kwa muda wako, nikutakia siku njema. Bye bye.